Unajua la ilaha illa Allah ina siri kubwa. Watukufu wa Islam, tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa ina siri kubwa sana la ilaha illa Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. La ilaha illa Allah inakwenda yenyewe mbinguni, malaika hawezi kubeba la ilaha illa Allah. Unafikiri la ilaha illa Allah kitu cha mchezo? Ndio maana akakwambia Mtume, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtu ambaye tamko lake la mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah si jambo la mchezo. La ilaha illa Allah inavunja vunja madhambi kama inatamkwa kwa ikhlas. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yule bwana la ilaha illa Allah iliyomo ndani ya nafsi yake ikawa inamkereketa, Uislamu unamuuma. Nishaua nafsi 99. Na katika Taurati ilikushaandikwa, man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kumua mtu mmoja ni kama dhambi zake kaua watu wa dunia nzima. Unafikiri balaa lake dogo? Kuua. Wanga, sikilizeni. Washasikia nimesema kwa sauti maana wako nje. Hatari sana wanga, eh? Hatari sana. Nimezungumza kwa sauti kubwa maana wako nje. Msikitini hakuna mwanga hata mmoja. Hatari sana. Unakwenda kuua mwenzio tu hivi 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 tu. Kaua watu 99, Sheikh. La ilaha illa Allah inamkereketa. Akaenda kwa mwana wa chuoni. Maana hata ndani ya Qur'an si Mungu katuambia fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Kenda kwa mwana wa chuoni, Sheikh, nimekuja. Haya, sema nishaua 99 nafsi. Sasa nataka unitizamie humo kwenye vitabu vya Mungu, atanipokea? Maana hili balaa hili sasa ishakuwa balaa. Hebu nitizamie humo kwenye vitabu vya Mungu vinasemaje? Nikirudi kwake anasemaje? Atanikubali? Mwana wa chuoni yule kaikumbuka aya hiyo hiyo tu, man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kumua mtu mmoja ni kama kaua watu wa dunia nzima. Akamtizama akamwambia, toka, usiniambukize balaa mimi, toka hapa. Yule bwana hasira ikampata, akachukua upanga akamkatilia mbali shingo yake na yule. Jumla wengapi hao? 100 hao. Allahu samad, subhanallah, tuseme subhanallah. Watu 100 hao, shekhe. Watu wa kawaida 99 na shekhe wa 100. Unaona balaa hilo? Wewe unajua kumuua mwana wa chuoni ni balaa. Kaua na mwana wa chuoni. Lakini bado la ilaha illa Allah inamkereketa tu. Uislamu unamuuma. Nishaua mpaka mwana wa chuoni. Unajua tabia ya madhambi kama Mungu anavyosema, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wa bi'sa almasir. Kamathali shaitan, tabia ya madhambi ni kama mfano wa shaitani. Idh qala lilinsani kfur, pale anapomwambia mwanadamu kufuru kufuru, falamma kafara, akishamaliza kukufuru tu mwanadamu, shaitani uruka ukaa pembeni, alafu kumwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe juu ya hilo lako hilo. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Unakwenda kufanya jambo kama hilo, sijakwambia mimi. Yeye ndo alokushawishi, alafu anajifanya anaruka. Lakini Allah ana hukumu, anasema fakana aqibatahuma annahuma khalidaini fi, annahuma fi nnari khalidaini fiha, malipo yao inakuwa mwisho wao wote wawili motoni moja kwa moja milele tu, yule aloshawishiwa na yule aloshawishi.